Kwenye kauli ya siku this morning, listen and listen good.
Hebu tuambie Billy.
Mwanamke mmoja kwenye nyumba yake pale peke yake, mumewe ameenda kazini.
Aha.
So kutoka nje ya nyumba akapata wazee watatu wamekaa nje ya nyumba yake. Akiwaangalia hivi wazee hawajui, lakini wazee sana tu. Akawambia, ah, mimi najua nyinyi watu mna njaa, karibuni ndani basi niwapatie chakula.
Aha.
Wale wazee wakamwangalia wakamuuliza, mume wako yuko? Akasema, ah, mume wangu hayuko, ameenda kazini.
Aha.
Sasa vile akasema, ah, sasa sisi bwana hatuwezi kuingia kama mume wako hayuko, hatuwezi kabisa. So ilipofika jioni, mume wa huyu msichana akaja akamweleza kila kitu mkewe, mkewe akamweleza kila kitu kwamba kuna wazee pale nje hivi na hivi. Ah, bwanake akamwambia basi kawaambie waje waingie, nisharudi. Akaenda mkewe pale nje kuita wale wazee, akamwambia, ah, mume wangu asharudi, kwa hivyo njooni ingieni. Akasema angalia, kaambie mume wako, unaona yule pale, yule anaitwa Success, unaona huyu anaitwa Wealth, alafu mimi naitwa Love.
Aha.
So kadiscuss na mume wako kwamba mnataka nani aingie kati yetu. Akarudi dada kaambia mume wako kwamba kuna pale ndani pale nje kuna mzee mmoja anaitwa Wealth, mwingine anaitwa Love, mwingine anaitwa nini? Success. Mume akafurahi sana, kaambia ah, mwambie Wealth aje, mwambie Wealth aingie ndo tuwe na mali katika nyumba yetu. Mke akamwambia lakini mume wangu, naona itakuwa bora tukuinvite Success ndani ya nyumba yetu. Wakawa na argue pale, alafu mtoto wao mwenye umri miaka 10 amekaa pembeni anasikiza, akaambia lakini mom na dad, si tuitishe tu love ndo tukuwe na love kwa hii hao yetu.
Ah, by the way.
Alafu kwa pamoja wakubaliana, wakasema sawa basi, angalia tumsikize mtoto wetu, nenda kaambie love aingie. Mwanamke ta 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 akasema nani kati yenu ni love? Akasema ni mimi, njoo tuingie. So love kuamka kuingia ndani ya nyumba, Wealth na Success wakamfuata. Ah, sasa mwanamke anashangaa, ambia ninyi ni si mmesema kwamba mwendi pamoja ndani na mimi nimeitisha love peke yake, mwendapi nyinyi? Akasema ungeita Success ama Wealth basi wawili wetu tungebaki nje, lakini umeitisha love aingie, wakati mahali popote love anaenda sisi tunamfuata.
Aha. Aish.
Do you get it? Popote upendo unaenda, sisi Success na Wealth tunamfuata, lakini ungeitisha Wealth hatungekuja wawili wetu.
Sisi tunafuata. Si lazima upendo afuate.
Ungeitisha Success, si lazima upendo na pesa afuate.
Afuate.
So ukiitisha upendo, my friend, pray for love in your house, because kukiwa na love kuna amani, kukiwa na amani kuna success, kukiwa na success kuna mali inaingia, na ndo hivyo mwanzo mwisho. Na hiyo ndo kauli ya siku asubuhi ya leo.
Habari za.